أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو حمدا حامدين، حمدا يكون لنا رضا وصلاحة عند رب العالمين، رب المخلوقات جميعا، الجان والإنس والحيوانات وغيرهم. اللهم صل وسلم على أتقى الخلق أكرمهم وأبرهم، سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, leo biidhnillahi ta'ala tunaendelea darasa letu la masala ya fiqhu, na tungali katika mlango muhimu mno, nao ni mlango wa saum. Tunafahamu tumesaliwa na siku chache mno ili tuweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana kuanzia juma lililopita tulizungumza juu ya tarikhu as-siyam, historia ya funga, wa anwa'i, na aina mbalimbali za funga, na jinsi walivyofunga waliokuwa kabla yetu, kama Allah anasema kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lakini pia marahil tashri' hadhihi al-ibada, hatua zilizochukuliwa au zilizopitwa katika kuwa ibada hii ni mashruu, ni sheria ya Kiislamu. Leo taingia sasa katika kutazama moja kwa moja ibada yenyewe ya saum, na biidhnillahi ta'ala tutaangalia nukta karibuni nne hivi. Kwanza, taarifuhu, maana yake saum lughatan wa shar'an au istilahan, kilugha na kisheria saumu ni nini? Tutaangalia mengi katika nukta hiyo, na yapo mengi, miongoni mwayo wale ambao wanapaswa kufunga, masharti ya funga, nguzo za saum. Lakini pia kuna nukta moja tutairuka, nayo inazungumzia njia au aina ambazo zinaonesha sasa imeingia au umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nukta hii biidhnillahi taala tutaizungumza rasmi katika darsa lijalo, kwa sababu ina masail ya ikhtilaf, hasa fi ikhtilafi almatali'. Kuna masuala ya ikhtilafu za muandamo wa mwezi. Kwa upana wake tutaifanya darsa peke yake mustaqilla, ili kuweza kubainisha asili ya tofauti hizi na akwali mbalimbali ziko ngapi, ili hatimaye tuweze kwenda vizuri katika somo letu hili la masala ya fiqh. Tuanze kuangalia taarifuhu au maana ya fiqh kilugha kwanza, maana ya siyam au saum. Tukisema kilugha, maana yake tunakusudia lugha ya Kiarabu. Ukisema saum unakusudia nini? Ama kilugha ni mujarrad imsaki, ni swala tu la kujizuia.
Waweza kujizuia, bana, mimi kuanzia leo siendi pahala fulani, umejizuia kutokwenda sehemu hiyo. Kuanzia leo mimi sitokula chakula fulani, umejizuia kula aina hiyo ya chakula. Kuanzia leo hii mimi sitosafiri kwa usafiri wa aina fulani, umejizuia kutosafiri kwa usafiri wa aina hiyo. Ni kujizuia, ndiyo lugha inasema hivyo. Wa minhu qawluhu ta'ala, na ushahidi ya kwamba saumu ni kujizuia kwa lugha, kilugha ni kujizuia, ni kauli ya Allah alipokuwa akisimulia kisa cha Maryam alayha salatu wassalam, aliposema fakuli washrabi, kula na unywe, waqarri aina, na utulizane jicho lako utuame, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Fakuli, kula. Kisa ni kirefu. Baada ya kuwa kupata mimba na yeye ajitenga na watu, alikuwa ni mwema lakini hakuwa na mume wala hakuwa na tabia ya uasherati. Ghafla Allah anampa muujiza wa ujauzito Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Anapata mashaka ataenda vipi katika jamii yake. Allah akamwambia kula na unywe na utulizane, fa imma tarayinna min albashari ahadan, endapo utaonana na mtu yoyote yule, faquli, basi sema, inni nadhartu, hakika mimi nimeweka nadhiri, lirrahmani, kwa ajili ya Mola wangu mwenye huruma, sauma, nadhiri ya nini? Ya saum, kujizuia. Lakini kujizuia kupi? Falan ukallima alyawma insiya, leo sitozungumza na mtu yoyote. Kwa hiyo saumu hapa ikaja kwa maana ya nini? Kwa maana ya kutozungumza. Alimradi hiyo ni katika masala ya lugha ya Kiarabu kwa neno saum. Ama katika sheria ambapo ndipo tunapohitaji zaidi na ndipo kwenye darsa letu hasa, wal imsaku anil akli washurbi wasairil mufattirati ma'a niyya min tulu'i alfajri as-sadiq ila ghurubi shamsi, ni kitendo cha kujizuia anil akli, dhidi ya kula, yani hauli, washurbi, na dhidi ya kunywa, usinywe, wasairil mufattirati, na mengineyo yanayofuturisha, yanayoharibu saumu, ma'a niyya, pamoja na nia. Min tulu'i alfajri, hayo utayafanya kuanzia kuchomoza kwa alfajiri as-sadiqi, ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Kabla hatujaenda mbele, kujizuia kula yafahamika, kujizuia kunywa pia yafahamika, kujizuia juu ya venye kufunguza kuharibu saumu, hapa ndiyo tutakaa kidogo. Maana yake saumu haishii kwenye jambo la kula tu na kunywa, kujizuia kwa hayo tu, bali kuna baadhi ya mambo pia ambayo ni halali kwa mtu ambaye hajafunga na hayaruhusiwi kwa mtu aliyofunga, kwa sababu yanafunguza na kuharibu saumu. Katika hayo ni swala la mtu kuzungumza na mwenza wake ndani ya Ramadhani. Lugha hiyo imeeleweka nafikiri. Au mtu kujitoa maji ya uzazi amdan, maksudi mwenyewe, pia inaharibu saumu. Au mtu kujitapisha, sio kutapika, kujitapisha, yani maksudi mwenyewe kujitapisha. Hayo ni katika yanayoharibu saumu, ndio jamii mufattirati na kusudiwa hayo. Walillahi alhamdu, mbele tutaangalia yanayoharibu saumu, tutayafafanua kwa kina, kwa kirefu zaidi, lakini nitaka niongezee hapo katika jambo la wasairil mufattirati na mengineyo yenye kufuturisha. Hiyo ndio maana ya saumu, kujizuia kunako kula, kunywa na yote yanayofunguza, lakini kwa nia, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Lakini pia kuna arkanuhu, kuna nguzo zake. Min khilali taarifu siyamu fi istilahi yattadihu anna lahu ruknaini asasiyaini huma. Katika mazungumzo yetu ya Inaonesha maana ya saumu ndani yake, ukiangalia kwa umakini utakuta kuna nguzo ndani yake zimeelezwa mle. Ni kujizuia kuna kukula na kunywa na yote yanayofunguza kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Ndani yake kuna nguzo zinaotolewa hapo. Wanazuoni wametoa nguzo humo. Nazo wahuma nazo hizo nguzo. Al-awwal, ya kwanza, al-imsaku anil mufattirati min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi. Jambo la kwanza, nguzo ya kwanza ya saum ni al-imsaku, kujizuilia au kujizuia, anil mufattirati, dhidi ya yote yanayofunguza, min tulu'i al-fajri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Dalilu hadha rukni qawluhu ta'ala, na ushahidi wa nguzo hii ni kauli ya Allah tukufu isemayo, mtukufu isemayo, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri thumma atimmu siyama ila al-layli. Sura ya pili Al-Baqara aya 187 inasema, fal'ana bashiruhunna, kuanzia sasa kutaneni na wenza wenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mtafute kile Allah alichokuandikieni, wakulu, na mle, washrabu, na mnywe, hatta yatabayyana lakum, mpaka ikubainikieni ninyi, alkhaytul abyad, mawingu meupe, min alkhaytul aswadi, yatokanayo na mawingu meusi, min alfajiri ya alfajiri. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha timizeni saumu mpaka wakati wa usiku. Hii ni ushahidi kwamba nguzo ya kwanza ya saumu ni kuanzia pale inapochomoza alfajiri, wajizuia kuna kukula, kunywa, kutana wenza wenu, na mpaka inapozama jua, ndipo wakati inaisha ibada ya saumu. Walmuradu alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad bayadu an-nahari wa sawadi al-layli, na makusudio ya mawingu meusi na mawingu meupe ninakusudiwa ule weupe wa mchana na weusi wa usiku. Maana yake ni kwamba wakati wa usiku unakuwa kuna wakati eneo la mashariki inapochomoza jua panakuwa kuna weusi, mawingu meusi, lakini hapo karibia alfajiri huwa kuna weupe unakuja, ndio unaonyesha kwamba mchana unaingia sasa. Ile inaitwa mawingu meupe, na ndio swala ya alfajiri muda wake pia. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Ya pili, an-niyya, ni kutia nia. Bi an yaqsida as-sa'im bihadha al-imsaku 'anil mufattarati ibadatan lillahi, ibadatullahi azza wa jalla. Ya pili ni nia, ni jambo la kusudia mfungaji kwa huko kujizuia kuanzia alfajiri dhidi ya wenye kufunguza vyote, akusudia ibada ya kumwabudu au utii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fabinniya yatamayazu al-a'malu al-maqsuda lilibada an ghairiha min al-a'mali, kwa nia ndipo panabainika makusudio ya ibada dhidi ya matendo mengine ya kiada. Mfano, mtu akiamka asubuhi saa 1 hajanywa chai, mchana hajanywa chai, wala hajala chakula, wala hajafanya yale ambayo yanakatazwa na aliyofunga. Akaamka katika hali hiyo, akafika magharibi, bana mimi nafuturu bana kwa sababu nilifunga. Hii ni ada, huenda hakuwa na chakula, hakuwa na nia, hii haisabiki kwamba ni nini, ni ibada. Na hivyo hivyo nia ndiyo inapambanua kati ya desturi, ada na ibada yenyewe. Mfano, katika masala ya kukoga, iwe ni janaba, hasa ile majosho ya lazima, janaba au inayotokea baada ya ada ya mwezi wa kina mama na nifasi ya kujifungua. Mtu amekaa zake baada ya janaba, asubuhi ameamka na janaba lake, katembea huku na kule, fanya shughuli zake, akajisikia joto kidogo. Sikia joto bana, Mwili wangu una joto kidogo, au nimechafua, nilikuwa shamba na nini, akaenda kuoga. Baada ya kuoga, kumbuka kwamba alikuwa na janaba. Inahesabika ile ameoga janaba, ameoga nini? Ile haihesabiki, kwa sababu hakuweka nia ile jambo lenyewe. Lakini inawezekana pamoja na kuondoa joto la mwili wake na uchafu wa shambani, na katia nia ya kuondosha janaba, yote ikasihi kwamba tayari ameoga josho la janaba. Na pia hata katika kula, tunasema ibada ni qaul, ni kila maneno na matendo adhahira yaliyokuwa wazi na yasiyoonekana yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni ibada. Al-ibada ismu jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min al-a'mal wal-aqwal adh-dhahira wal-batina. Ibada ni kila matendo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno, matendo ya wazi na yaliyojificha, ndio ibada. Sasa inakuja swali lingine hapa. Mtu akiamua tu kufika mchana akala, itasema ni ibada sio ibada? Kwa taarifu hii tunaulizana jamani, darsa hili sio ibada. Taib, hii itakuwa ni ibada endapo tatia nia, nataka nile nipate nguvu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala, hapo na ujira. Kwa sababu kama hii ni ibada, kula tunakunywa, basi hata mtu ambaye haswali, mlevi, yani anafaa kila aina ya matatizo, yani muovu kabisa, kwa naye anapata thawabu, anapokula anapata thawabu, anapolala anapata thawabu. Kweli? Hapana. Lakini kila jambo kulifanya kwa ajili ya radhi Allah subhanahu wa ta'ala, kukatia nia. Hata ukilala, mtu akilala wakati wa usiku akatia nia, mimi nalala nipumzike, niamke alfajiri nipate afya kuamka qiyamul laili, au nipate afya ya kuamka alfajiri wae jamaa, huyu yupo katika thawabu mpaka atapoamka. Lakini mwingine amelala kwa sababu ya kuchoka tu, huyo kajilaza tu, hana thawabu huyo. Kwa hiyo nia ya tamayaz, nia ndiyo ambayo inamaizi kwamba hii ni ibada au sio nini, sio ibada. Lakini pia nia inamaizi kwamba hii ni ibada kwa ajili ya Allah au ni ibada isiyokuwa kwa, au jambo linafanya sio kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nia inabainisha aina ya kitu unachokifanya. Lakini pia wa binniya yatamayazu alibadati ba'dhuha an ba'd, fayaqsudu as-sa'im bihadha as-sawm imma siyamu Ramadan au ghairihi min anwa'i siyam. Lakini pia ibada ya nia inabainisha ibada nyingine dhidi ya ibada nyingine, kwamba unaposema unatia nia, maana yake unatia nia kutofautisha hii saumu unaofunga ni ya sunna, ni ya faradhi au ni ya aina gani, kutokana na nini? Na nia. Haiwezi tu kaamka asubuhi na ujala chochote ghafla kwa sababu bana, mimi nimefunga bana, nimefunga nini bana, nimefunga nalipa saumu ya Ramadhani niliacha mwaka jana. Hapana. Katika masharti ya funga ya faradhi ni utie nia usiku. Kwa hiyo asubuhi tuhesabika, hata kama hujala chochote hii tuhesabika, hii sio nia. Alimradi katika nia unabainisha kwamba hapa ninafunga sunna au ninafunga nini faradhi. Na pia inabainisha hii ni ada, dasturi ya kawaida au nini, ni funga au ni ibada makusudi iliyokusudiwa. Alimradi tuna nguzo mbili za utekeleza ibada ya saum, nazo ni imsak an jami'i almufattirati min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi. Nayo ni kujizuia kunako vinavyofunguza kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Ya pili ni nia. Na nia hii inazungumzwa pia, na kuna mazungumzo katika nia hii. Kuna wanaotamka na kuna ambao hawatamki. Hii ni gogoro pia lipo. Al-asl fi nia, asili ya nia ni moyoni tu. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam fi hadith Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat, kwa hakika si vinginevyo bali matendo hulipwa kwa nia. Hadithi ni ndefu sana, na alhamdulillah ameisoma katika somo la hadithi ambalo linafundishwa na Sheikh Shams Ilmi.
Ndio masuala ya nia. Kwa nia mahala pake ni moyoni. Lakini je, mtu anayetamka nia hukumu yake ikoje? Hiyo ni jambo lingine tena. Kutamka nia hakufanyi saumu iwe sahihi wala hakufanyi saumu isiwe sahihi. Hiyo ndio sahihi. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya nia za kunuizana. Nawaitu saumu ghadi an adai yaumi shahr Ramadhan hadhihi sana na kuendelea. Na kuna swigha mbalimbali zipo, aina mbalimbali, mitindo mbalimbali ya kunuizana. Kama mtu atanuizwa hivi usiku wa Ramadhani lakini hajui kinachokusudiwa wala anajua labda ni sehemu ya nyirani tu, maana yake hata kesho akifunga huyu nia yake haipo, hana saumu. Lakini kama mtu atanuizwa hivi na anafahamu kwamba ananuia kwa sababu ya saumu ya kesho, maana yake kesho asubuhi saumu yake iko sahihi, kwa sababu ile nia ya moyoni ipo. Kwa hiyo itabakia kwamba nia pahala pake ni wapi? Ni moyoni. Na baadhi wakasema kuitamka nia ni mambo ambayo yamezuliwa wala hayapo katika taratibu za Uislamu, kwa sababu haikushuhudiliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka nia katika ibada yoyote ile isipokuwa ibada ya haji peke yake, hija peke yake, rabbaika hajjan wa umra, ilishuhudiwa hapo na ilifundishwa hapo. Naye akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi mitindo yenu yote ya ibada. Kwa asili ya nia itabakia kwamba ni moyoni. Ukitamka nia hali ya kuwa moyo wako ume na nini umedhamiria, mashaallah fabiha wa neema. Na usipotamka nia ukatia moyoni, umepatia na umepata sunna ya Mtume ya kutekeleza nia kwa njia ya moyoni kwa ibada zote kasoro ibada ya haji. Wala hakuna gogoro katika hilo kwamba hawa wanaotamka hawako sahihi, hawako sahihi. Hapana. Tunasema wanaotamka ni khilafu sunna, ni kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala si kwamba saumu zao si sahihi, hilo silo. Tumeelewana eh? Alimradi tabakia asili ya nia pahala pake ni moyoni. Na wanasema wanaozungumzia nia ya kutamka kwamba itakuwa iwe alqiran, kukarinisha, yani vifuatane kati ya matamko na nini na nia. Utakuta mtu kwenye swala anaanza usalli, anarudia tena, anataka nia inavyotoka moyoni, inavyosikika, nataka kuswali swala fulani, na ile Allahu akbar viendane. Na kuna baadhi ya vitabu vimeandikwa hivyo vya wafuasi wa Imam Shafi rahimahullah. Kwa hiyo yani iendane kati ya matendo yako na nini na nia yako. Alimrani masuala yapo, na haya hayaharibu saumu wala kufanya saumu hiyo sahihi, isipokuwa mpaka ikizi vigezo ambavyo tunavizungumzia haswa. Kwa hiyo swala nia mahala pake ni wapi? Ni moyoni. Dalili yake tumeisoma hapo ni hadithi hii, innamal a'malu binniyati, kwa hakika kila matendo hulipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in, na kwa hakika kila mja ma nawa, atalipwa kwa jinsi alivyokusudia, alivyotia nia yake. Wale ambao wanatumia vitabu vile vya ambavyo vya nini, wachosoma kitabu hichi cha Fiqhul Muyassar, kuna tofauti kidogo ya ninachotumia hapa na cha kwenu, lakini inshallah wiki ijayo tutakuja na kinyama ambacho kinafanana hicho, lakini tofauti ni ndogo. Hii ni mulakhas, nimefanya ufupisho kama summary fulani ili niweze kurahisisha darsa yangu, lakini kuanzia darasa zijazo nitaendelea kutumia kitabu kile kile. Ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba, mmefaradhishiwa au mmeandikiwa, alaikum, juu yenu, asiyam, funga, kama kutiba, kama walivyoandikiwa walivyofaradhishiwa, ala alladhina, wale ambao, juu wale ambao, min qablikum, walikuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ni ule ambao imeteremka ndani yake Quran, hudan linnasi, ni mwongozo kwa watu, wabayinati min alhuda, na ni ubainifu wa uongozi wa uongofu, walfurqan, na upambanuzi. Faman shahida minkum ash-shahra, atakayeshuhudiliwa na mwezi, atakayeshuhudia mwezi, falyasumhu, na afunge. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hukumu yake ni faradhi, maana yake ni wajib. Kwa faradhi maana yake ni lazima, ni wajib.
Ushahidi mwingine, walima rawa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qal, na ushahidi mwingine ni mapokezi ya Abdullah mtoto wa Amr wa Umar radhi Allah juu yao, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehman amani juu yake, bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa itai zaka wa saumu Ramadhan, na saumu Ramadhan, wa hajju baitillahi alharam man istataa ilayhi sabila. Katika hadithi hii miongoni mwake kuna saumu Ramadhan, ni miongoni mwa nguzo zile tano za Uislamu. Walima rawa Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu anna a'rabiyya jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama thairu ra's. Na hadithi nyingine ni yale mapokezi ya Talha mwana wa Ubaidillah kwamba mmoja katika mabedui alikuja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama thaira rasi, akiwa na nywele tim tim zochafuka, nywele yani tim tim. Hii ni ishara kwamba toka maeneo ya mbali. Thaira rasi ni mtu ambaye nywele zake zimevurugika na zina mavumbi vumbi, tim tim tunasema. Maana yake ni ishara kwamba ni mtu alitoka safari ya mbali. Faqala, akasema huyu bedui, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, akhbirni madha farada Allahu alayya min as-siyam, nijuze lipi ambalo Allah amelifaradhisha kwangu mimi katika kufunga. Qala, Mtume akasema shahru Ramadan, mwezi wa Ramadhan. Qala hal alayya ghayrah, je, kuna wajibu mwingine usiokuwa huo wafunga, usiokuwa huu? Yani kuna wajibu mwingine na lazima kufunga funga zingine siokuwa Ramadhan. Qala, Mtume akasema la, hapana, illa an tatawwa shay'a, isipokuwa kujitolea katika jambo, maana yake kufunga funga zile zisizokuwa za lazima ambazo ni za sunna. Pia ni ushahidi kwamba sunna funga ni faradhi kwa mujibu wa Qur'an, tumesoma aya na pia hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni wajibu. Waqad ajma'at al-umma ala wujubi siyami Ramadhana, na pia wamekusanya na kukubaliana umma wa Kiislamu juu ya uwajibu wa saumu ya Ramadhani. Wa annahu, na kwamba hiyo Ramadhani ahadu arkani lislami, ni moja ya nguzo za Kiislamu, allati, ambazo ulimat min ad-dini bidharura, imefahamika na dini kwa nini? Dharura, maana yake lazima. Sio kwenye Kiswahili dharura nasema dharura bana, dharura maana yake lazima. Wa anna munkiruhu kafirun, na kwamba mwenye kuikana hiyo, mwenye kuikanusha hiyo hiyo saumu, kafirun, amekufuru, ni kafiri. Murtadda anil islami, ametoka katika Uislamu. Na hapa munkir, mwenye kuikana na kuikanusha swala nani ibada ya saumu, si maana yake asiyofunga, lieleweke hilo. Anaweza kuwa mtu hafungi kwa maana yeye mwenyewe ni udhaifu wa imani yake, uvivu wa kufunga, uoga kukaa na njaa, lakini anakiri kwamba saumu ni katika nguzo za Uislamu na ni faradhi, ni wajibu wake yeye. Huyu hajakaa na saumu, huyu hajatekeleza tu ibada ya saumu kwa udhaifu wake, kwa atabaki kuwa nani? Ni Muislamu. Lakini anasema bwana, hiyo sio katika Uislamu, mambo ya kama wanavyosema baadhi ya watu, hizo mila bwana za watu wa Asia huko, Asia huko, mila za Waarabu bwana hizo bwana, hiyo wala sio Uislamu huo, hakuna jambo la saumu. Sasa huyu amekanusha kabisa, manake huyu anaingia katika kuritadi kutoka ndani ya Uislamu. Wallahu aalam. Katika hayo maswala tusirefushe sana katika maswala hayo na vitu vingi vya kuyazungumza. Fathabata bidhalika, ikawa imethibiti ibada ya saumu kwa hayo yaliyotangulia juu, farudhiyatu saumu bilkitabi was sunna wal ijma'i, ulazima, ufaradhi, uwajibu wa saumu kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi za Mtume na makubaliano ya wanazuoni ama Waislamu. Wa ajmaa almuslimuna ala kufri man ankarahu, na Waislamu wamekubaliana juu ya kumkafirisha, kumkufurisha, kumfanya kafiri ambaye atakana na kukanusha ibada tukufu ya saumu. Masala thalitha, jambo la tatu tunaangalia siku hii ya leo, Aqsamu siyam, vigawanyo vya saumu. As-saumu qisman, wajibun wa tatawwu. Saumu ziko aina mbili, zimegawanyika vigawanyo viwili: saumu ya wajibu, yani ya lazima, na saumu isiyo ya lazima ya kujitolea ya sunna. Walwajib yanqasimu ila thalathati aqsam, na wajibu imegawanyika katika makundi mangapi? Matatu. Ndio tunaangalia sana leo hiyo. Saumu Ramadhan, hiyo ni nini? Ni wajibu, ni wajibu. Kundi la kwanza, funga za lazima. Saumu kafarati, funga za kafara. Kafara sio yale yanayozungumza bwana amechinja si mbuzi kafara, si vitu gani kafara, kafanya kafara ya nini? Inawezekana ina asili ya haya tunayozungumza, lakini hapa inazungumzwa kafara ni kifutio, maana yake ni kifutio cha makosa ambayo yametendwa na mtu. Kwa mfano, kuna baadhi ya mahdhuratu al-ihram, mambo ambayo ni haramu kutendwa kwa aliyohirimia haji, ibada ya hija. Asipoyafanya yale, anaambiwa afunge siku 10, siku 3 akiwa hija na siku 7 akiwa asharejea nyumbani kwake. Manake ni kafara, kifutio cha yale makosa aliyoyafanya. Hiyo ni somo ya nini? Ya kafara. Mfano mwingine ni juu ya viapo. Mtu akaapa, wallahi wa billahi tallahi sitokanyaga nyumbani kwako. Huyu bwana akiapa anatakiwa atoe kafara. Yaani akaapa hivi alafu akaenda kwenye hilo nyumba, anatakiwa atoe kafara. Sitokusalimia, akaapa kabisa sitokusalimia, maana yake lazima atoe kafara. Atapomsalimia atatoa kafara, maana yake ni lazima, ni wajibu kwake yeye. Kama Allah alivyozungumza katika Suratul Maida aya ya 89 masikosei, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Allah anazungumza katika sura ya 5 Al-Maida, Allah hakuchukulieni kwa viapo vya kipuuzi puuzi. Yaani mtu ameapa lakini hajakusudia, hana nia ile ya ndani ya moyo. Lakini Allah anachukulia vile viapo ambao aqadtumul ayman, mmeazimia kweli kweli mtakuwa mmeapa kabisa katika nyoyo zenu. Fakafaratu it'amu miskin, atakayeapa alafu asitekeleze kiapo chake anatakiwa alishe maskini 10, asharati masakin min awsati ma tut'imunahu ahlikum, tena kwa chakula ambacho wanakula kinaliwa katika mji mara kwa mara, cha kati na kati, si cha chini si cha chini sana, yani si dhalili sana wala si cha juu sana, cha kati na kati, mchele ambao wa kawaida. Ya kiapo takiwa ukiapa na ukashindwa kutekeleza kiapo chako, lazima ima walishe maskini 10 au ufanye nini, waveshe maskini 10, au ukishindwa basi funga siku 3. Hii ni funga ya kafara, ni katika funga za nini? Za wajib, za faradhi, za lazima. Ya pili ni saumu nadhri, saumu ya nadhiri. Umeweka nadhiri, ni Allah akinijalia mtoto fulani wa kiume au wa kike, bana nitatoa sadaka ya kitu fulani, au nikifaulu mtihani nitafanya jambo fulani, au nikitokea jambo fulani katika maisha yangu nitaweka nadhiri, hilo jambo likatokea ukafika, basi una deni la kufunga saumu hiyo, kwa sababu nadhiri ni lazima. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, watekeleza inadhiri zao na wanahofu siku ambayo shari yake itakuwa ni yenye kuendelea. Maana yake ni shari kubwa kwa mtu ambaye ameweka nadhiri na hajatekeleza nadhiri yake. Maana yake nadhiri ni jambo la wajibu. Kuweka nadhiri ya saumu, basi lazima saumu ifunge. Tutakomea katika nukta hiyo, na biidhnillahi taala tutatoa fursa ya maswali kwa dakika zilizosalia kama 10 hizi zinatosha, na darasa lijalo tutaangalia juu ya nukta ya fadhila za saum Na kisha tutaingia moja kwa moja katika masala ya naam, sharti za saum, na pia tutaingia moja kwa moja katika masuala ya ikhtilafu za kuandama kwa mwezi biidhnillahi taala. Naam, nilidhani darasa itakuwa fupi, lakini walillahi alhamdu, nijua nimeandaa kitu kichache, kumbe kimekuwa na urefu kiasi fulani. Kwa mantiki hiyo, wiki ijayo tutazungumzia masuala ya hikma, sharti za wajibu wa saum, na kisha tutaangalia masala ya hikma ya kufaradhishwa ibada hii tukufu ya saum na baadhi ya mambo yanayofungamana na saum. Tutaangalia wakati ukiruhusu, tutaongelea swala la ikhtilafu, lakini natamani itakuwa sasa ni wiki nyingine ili tuipatie muda wa kutosha na maswali ya ufahamu yawepo. Kwa hiyo leo tutosheke na hayo ambayo tumeyazungumza, na tumezungumza nukta karibuni tatu. Ni taarifa ya saum katika lugha na sheria. Tumeangalia pia nguzo za saum ambazo ni mbili, kujizuia na swala la nia. Kisha tumeangalia hukumu ya swala ya saum ya Ramadhan kwamba ni wajibu. Na baada hapo tumeangalia mambo matatu, zile funga ambazo ni za lazima ni saumu ya Ramadhan, saumu ya kafarati na saumu ya nadhri, ni katika saumu ambazo ni za lazima. Na wiki ijayo tutaendelea katika hikima, falsafa, maana, sababu, fadhila zinazopatikana katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahu a'lam. Karibuni kwenye maswali. Tafadhali.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu liko hapo kwenye nia ya kufunga.
Naam.
Umesema kwamba nia sehemu yake moyoni.
Ndio.
Sasa hawa ikatokea mtu anatoa nia kwa maneno, kwa sauti, ukasema hiyo ina khalifu sunna ya Mtume, kwa sababu Mtume ametoa nia kwenye ibada moja tu ya hija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, huyu anayetoa nia kwa maneno haipunguzi labda thamani ya funga yake kwa sababu amekhalifu sunna ya Mtume?
Sallallahu alaihi wasallam. Haiwezi kupunguza thamani yoyote ile ya funga yake, bali amekhalifu sunna tu, khilafu sunna. Na yapo mazungumzo mengi katika hili. Kwanza saumu yake iko salama, hiyo haina shida, yani haina shida kabisa saumu yake. Mazungumzo yaliyopo ni kwamba endapo mtu atafanya jambo lolote lile, jambo hilo akalinasibisha kwamba mtume amefanya, hapo atakuwa na dhambi ya kumsingizia mtume. Na mtume amesema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakaye nisingizia kwa lolote lile maksudi, basi ajiandalie makazi yake motoni. Hiyo ni kauli inazungumzwa. Lakini pia kauli nyingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hija al-wadaa alizungumza, ishhadu annani qad ballaghtu, shuhudilieni ninyi na Allah ameshuhudia kwamba nimefikisha ujumbe wote. Jambo la kuongeza jambo ambalo mtume hakulifanya wala hujapata ushahidi nalo, na ukasema hili ni la mtume, manake umekanusha mazungumzo ya mtume kwamba mtume hakukamilisha risala, ujumbe wake hakukamilisha, kwamba alipunguza katika yale ya Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia. Kwa hiyo kuna mambo kama haya ambayo yanazungumzwa ambayo ni hatari kuweka au kuzungumza au kufanya vitu ambavyo mtume hajavifanya. Iliyokuwa sahihi ni kuachana navyo. Ima mtu akifanya kwa itikadi kwamba hili limefanywa na labda anadhani ni hivyo bila kuwa na uhakika, hilo ni jambo lingine. Lakini anajua kabisa hili mtume hajalifanya, mtume amefanya bana. Kwa sababu hata hao waliosema nia wanazungumzia ni kwamba ni kudhihirisha tu, hawasemi mtume alifanya. Kwa sababu hakuna hilo, hawezi kuipata. Kwa hiyo wallahu aalam katika masala hayo. Kwa saumu yake iko salama kabisa, haina shaka. Naam, tafadhali.
Asalamu alaykum.
Assalamu wa barakatuh.
Swali langu lilikuwa pale uliposema funga ya kafara ya
Funga ya kafara.
sio funga ya kafara, yani kafara ya kulisha maskini.
Aha.
Sasa sijajua unalisha muda gani, muda wa kulisha maskini.
Ile aya inasema fakaffaratuhu, kwa mtu ambaye ameapa kiapo chochote kile alafu asikitekeleze, basi kafara yake ni it'amu asharati masakin, ni kuwalisha maskini 10. Min awsatin ma tut'imuna ahlikum, katika chakula ambacho kati na kati ambacho nyewe mnakula mnalisha familia zenu. Au kiswatuhum, au kufanya nini? Kuwavesha wale wale 10. Kiswatuhum, hao 10 waliozungumzwa. Kwa hiyo ni 10 wanaoveshwa. Sasa hii ni sheria ya kwanza. Faman lam yajid, asiyeweza kuwalisha wale 10, maskini 10, na pia hawezi kufanya nini? Kuwavesha maskini 10, ndipo afunge thalathati ayamin, masiku 3 ya kafara ya kiapo. Kwa hiyo ni 10, wala sio unalisha siku zote, ni siku wao wanalisha maskini 10 mlo mmoja mmoja. Inawezekana ni siku hii moja maskini 10, au leo utamlisha huyu, kesho yule, mpaka afike 10. Ni wajibatan wahida, mlo mmoja. Naam, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umesema nia ya faradhi ifanywe usiku.
Naam.
Nini hukumu ya mtu anayeweka nia ya kuwa atafunga mwezi mzima wa Ramadhani, yani kuwa ule mwezi unapoandama yeye ananuia kuwa katika nafsi yake kuwa huu mwezi Allah akinijalia afya njema nafunga mwezi wote mzima. Nini hukumu yake?
Tayib. Naam. Walillahi alhamdu, pia yamezungumzwa hayo na wanazuoni. Kuna kauli kama tatu. Kuna waliosema kweli yatosha tu kwamba mtu Ramadhani imeingia, mimi natia nia nitafunga Ramadhani yote nikiwa na afya. Kwa hiyo yatosha kwa nia ya mwezi mzima. Lakini kauli iliyokuwa arjah zaidi ni ya kutia nia kila usiku wa Ramadhani. Kwa kauli ya Mtume, man lam yubayyit niyatahu, yule asiyolala na nia ya saumu ya Ramadhan hana saumu. Kwa hiyo iliyokuwa vyema ni kutia nia kila usiku wa Ramadhani wa siku ya kufunga. Hii ndio kauli ambayo wamezungumza wanazuoni wengi, kwa Imam Shafi rahimahullah na Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah na Imam Malik, wote wamezungumza kauli hii. Naam, Allahu a'lam. Naam.
Hapo hapo narudia kuulizia, kwa sababu nia, umesema nia ni moyoni. Maanake unapoamka kusimama, unapoamka kula daku, maanake hapo tayari umeshakusudia kuwa unakula daku, maanake kesho yake unafunga. Sasa sijui sasa ndio nasema nini hukumu yake hapo, maanake.
Sasa usipoamka, ukishaamka kula daku ndio nia yenyewe. Sasa usipoamka ndio nakuuliza, kama hujatia nia sasa ukapitiliza, unaweza ukalala. Yubayit maana yake ni kulala na nia, ndio tafsiri ya bayit. Bata ya bitu ni neno linalotokana na kulala usiku. Kwa hiyo unapoingia kulala, ukishatia nia yako ya kufunga, hiyo inatosha. Na ndio maana wengine wakasema nia ya mwanzo inatosha yote ile ile ya Ramadhani. Unajua shida inakuja katika saumu ya Ramadhani katika muda usiokuwa wa Ramadhani. Mfano unapokuwa unalipa saumu, hapo ndo kuna shida. Wengi unakuwa hatuko makini. Wewe umelala asubuhi, umelala tu asubuhi naamka, ah bana nilikuwa na saumu nilikuwa nadaiwa, basi mimi ngo nilipe. Umeona hapo umeanza asubuhi. Lakini Ramadhani mazingira yenyewe yanakufanya wewe ufanye nini? Uwe ndani ya nia. Umeamka, umefuturu, ukamaliza, ukaswali nini? Ukaswali tarawehe na ukanuia, ah mimi nitafunga kesho. Na pia daku umeamka, nia yatosha. Lakini faradhi lazima ujue inatakiwa itiwe nia usiku. Kwa hiyo katika Ramadhani huwa mushkili ni mdogo, ila katika masiku sio Ramadhani ndio kuna mushkili, mtu anajisahau akaamka asubuhi. Na jambo lingine, katika nukta nyingine, unaweza kuwa umelala, umetia nia hiyo hapo kwamba mimi bana Ramadhani ikiingia mimi nitafunga, bado siku mbili. Umelala siku ya ile mwezi hujaonekana, taarifa za mwezi hazipo, unaamka asubuhi unaambiwa bwana mwezi uliandama. Inakuwaje sasa hapo? Sheikh, inakuwaje? Shida inaanza hapo. Hukumu yake ni nini? Hukumu yake wewe Sheikh hauna saumu Sheikh. Unatakiwa ujizuie usile, lakini siku nzima uje mpaka wakati wa kufuturu. Lakini baada ya Ramadhani uilipe ile siku, kwa sababu haukutia nia wakati wa usiku. Taarifa zimekufikia wakati wa asubuhi.
Tumeelewana? Ndio tofauti ya nini ya masuala ya nini ya nia. Lazima ulale umeweka nia.
Kwa hiyo hapo hapo nitakuwa nimeingia kwenye hukumu kwa nimeweka nia, kama nitasema yoyote, kama nimelala bila taarifa ya mwezi, lakini kama nitaamka nitakutana na taarifa yote ya mwezi, nitajumuika na saumu hapo nitakuwa
Taarifa ukiipata asubuhi manake saumu haipo. Hapo sio nia. Na kuna darasa linakuja mbele, hukum saumu yaumu shakki. Kuna hukumu ya kufunga siku ya shaka, hujui mwezi umeandama ni au hujaandama, utaandama au hauandami. Siku ya shaki ni ipi? Ndio unaingia kwenye hukumu hiyo. Kwa hiyo hata kusema mimi wala nikipata taarifa kesho basi nitaamka nifunga hapa na shekhe. Alimradi usiku kulala na nia ya saumu, hakuna nia. Na ndio hikma ya wazee wetu wasema na waitu watu wakati wa usiku wanawanuiza watu. Ndio ilikuwa hikma kuwakumbusha. Ilikuwa ni kukumbusha, ikawa sasa ni ada desturi, lakini asili yake ni kuwafanya watu wakumbuke, watie nia kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Ndio hukumu yake.
Je,
Naam, fadhil. Karibu. Taswali na robo inshallah. Naam. Fadhil. Nani sasa?
Swali langu nilikuwa nataka ufafanuzi zaidi kwenye hapa, inasema kwamba faman shahida minkum. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi zaidi hapo, maana sijaelewa tafsiri.
Darasa letu linalokuja ya ikhtilafu matali inahusu faman shahida. Faman shahida minkum shahra, atakayeshuhudia mwezi. Na kauli iliyokuwa mufassirini wanasema faman shahida ay hadara, atakuwa muqim, mkazi wa mji, ikamkuta habari za mwezi, yuko katika eneo lake analoishi na afunge, faliyasumhu. Ndio asili ya hiyo aya, ni hadara. Na nukta hiyo ndio inayozungumziwa masuala ya ikhtilafu matali, tofauti za mambo ya mwezi. Haya tutazungumza sana kwenye aya hiyo, ndio asili ya ikhtilafu za nini, za mambo ya kuandama mwezi, mwezi wa kimataifa sio na mwezi wa nini, tutaangalia. Kwa shahida maana yake hadhara. Utaka au utaka kujua nini hapo? Ndio hilo. Naam, tafadhali.
mimi nilikuwa nauliza hapa katika funga. Je, umesema funga mtu funga Ramadhani alale na nia. Je, funga ya sunna pengine nimeamka nimefika saa 3 mimi sijala nikanuia, je, inajuzu au haifai?
Na hiyo inajuzu somu zote zilizokuwa za lazima inaruhusu, inajuzu kutiania wakati wa alfajiri asubuhi. Na ushahidi upo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kwa Aisha radhiallahu anha akauza kuna kitu ndani? Hamna kitu. Muda wa asubuhi, tena muda wa asubuhi hamna kitu, basi mimi nanuia kufunga sunna. Lakini alimradi huo hujafanya yale ambayo yanaharibu funga, ikiwemo kula na kunywa, ndio sharti liko hapo. Kwa hiyo ukiamka asubuhi kama utie nia asubuhi kwa funga yote ya sunna inajuzu, la baasa alayhi.
Na ambao nisaidia hapo, kwa mfano mtu kanuia kesho asubuhi, kesho ataamka na funga.
Naam.
Sasa asubuhi imefika akapiga mswaki na dawa kama kawaida. Je, hiyo hukumu yake ya huyo mtu ikoje?
Mswaki na dawa haviharibu saumu. Tutaangalia inshallah kwenye mambo ambayo yanaharibu funga. Kwa hiyo inshallah tutaangalia hayo katika wakati mwingine. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.